Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. Shout out kwamba umeendelea kudropisha komenti zako katika story mbalimbali ambazo zimepita huko nyuma, na utaendelea kutufuatilia kwa story ambazo zinakuja. Ni nyingi na ni konki sana, yani ni konki fire. Unaambia Mwendokasi itabaki kuwa kileleni. Haya bwana, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Tasha Doll. Tasha Doll ni yule mke mwenzake na Hamisa Hassan Mobeto. Kama unakumbuka ni yule dada ambaye anaitwa Mama Alex, mzazi mwenzake na yule kaka ambaye alikuwa kidate na Hamisa siku za hivi karibuni. Kama unakumbuka ni story nyingi sana zimevuka katika zimetrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikimzungumzia Tasha Doll baada ya Hamisa kuweza kuachana na yule bwana, na story zimekuwa ni nyingi sana. Sasa maswali yamekuwa mengi, Tasha Doll alikuwaga wapi kipindi hicho Hamisa anaanza mapenzi na yule dada, mbona tulimjua Taia baada ya kumjua Tasha Doll? Lakini pia stories zingine zikawa zinakuja kwamba Hamisa ametuma watu waende wakampige yule dada. Fact kwamba dada ni mjamzito. Sasa hadi watu wakawa wanamlaumu, wanamtukana Hamisa, wanasema unajua kuna muda mwingine inabidi ufanye mambo kwa kujifikiria. Wewe ni mama wa watoto wawili. Wewe kama unapoenda kumharibia mwenzako maisha, ujue kwanza una kisheria inakuwa si jambo zuri, unajua. Sasa huwezi kufanya jambo kama hilo alafu unaenda kweli kutuma watu wakampige. Kiukweli Hamisa alishambuliwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na Hamisa amefanya interview na Ala za Roho na Diva the Boss, aliweza kusema kwamba yeye hajatuma watu sijui nini na nini, maneno yamekuwa mengi. Lakini kuna interview ambayo ameifanya Tasha Doll imekuja kufungua akili za watu. Mimi nikasema wow, kumbe issue iko hivi. Sasa mbona kama Hamisa amekuwa akionewa sana? Mbona kama Hamisa wanakuwa wanamwattack na kusema kwamba ndiye anayemuumiza, ndiye anayetuma watu kumpiga? Kumbe si Hamisa, ni mzazi mwenzake ndiye anafanya haya mambo. Lakini kwa nini inakuwa hivi? Wacha nikukumbushe. Yule mkaka anaitwa Alex, wengi anaitwa Ima jina lake halisi, lakini wengi tumekuwa tukimfahamu kama Alex, na alianza kuvuma na kuweza kufahamika katika mitandao mbalimbali ya kijamii baada ya Hamisa kumposti kipindi kile walipokuwa Zanzibari kwamba yupo anakula bata na mpenzi wake. Ndipo pale ambapo yule mke mwenzao Tahia John akaanza kusema, Hamisa niachie bwana wangu, unaniibia bwana wangu, mpumbavu wewe, kazi yako ni kuiba tu mabwana za watu kila siku, huna lolote. Maneno yakawa mengi sana. So baada ya pale tukaanza kumfuatilia yule kaka, tukajua watu wakawa wanamposti kwamba jamani Alex ndo huyu sijui na nini. Hamisa kana mposti. Actually kama unakumbuka hata ile mechi ya Simba wakavaa sare jezi, wote wakavaa jezi za Simba, wakaenda uwanjani kucheki mechi ya Simba wamevaa sare. Maneno yalikuwa mengi sana, watu wakasema wewe Hamisa, wewe Hamisa, wewe jamani Hamisa unapostije vitu hivyo in public? Huna nyota wewe ya kutulia na mwanaume. Usiposti posti utapata aibu. Tayari ameshakwambia bwana wake. Sasa walivyoanza kufanya yale mambo, tukaanza sasa kupata stories za yule dada. Tukaanza kuona originalist akimposti anasema kwamba Hamisa ameiba bwana wa mtu, angalia mwenzake ana mimba, sijui nini. Akaa kama vile originalist anamtetea yule dada mke mwenzao ambaye ni Tasha Doll, ambaye kwa jina lake anaitwa Natasha. Kwa hiyo stories zilivyokuwa nyingi, hatimaye zikaibuka zile voice notes za Hamisa akituma pia yule dada akiwe akaunti yake ili Hamisa asiendelee kumuona na amwache bwana wake. Kiukweli watu wengi sana walisikitika na kitendo kile kwa sababu she is innocent. Yani hana kosa lolote lile. Why Hamisa amekuwa akimfanyia hivyo? Kiukweli binafsi pia mimi nikasema kama ni kweli Hamisa anafanya hivi, mbona inakuwa si kitendo kizuri? Kwa sababu yeye ni mwanamke tu. Afu Hamisa pia ukiangalia kwa upande mwingine, Hamisa hana makosa. Hamisa amefuatwa tu, hakuambiwa kwamba yule kaka, na by the way sio mke wake kabisa, unaelewa eh? Lakini ni mtu ambaye amekuwa amezaa naye mtoto mmoja wa kiume na sasa hivi ana ujauzito wake. Kwa maneno yalikuwa mengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba hivi na hivi. Hamisa alivyoona zile stories zimezidi, akaamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akasema, nimeamua kuwa single, nimeamua kuachana na yule ex bwana yangu ambaye nilikuwa naye. Na akaanza kuweka vile vituko kwamba nitavaa nini, nitavaa na nani sare kwenda kuangalia mechi ya Taifa Stars na Uganda. Maneno yakawa mengi, lakini mwisho siku tuliona maisha mengine yameendelea. Hamisa ameamua kuwa peke yake na yule dada ameamua kuishi maisha yake, lakini bado stories zinaendelea kupitia page ya Originalist kwamba Hamisa Anaendelea kumwataki yule dada. Sasa kubwa zaidi likavuma baada ya yule dada kufanya interview na Global Publisher, kama unakumbuka. Alifanya interview akaelezea na akasema kwamba Hamisa Mwenyezi Mungu atamlaani kwa sababu dua za wanawake wenzie kuwa anawachukulia mabwana ni nyingi sana. Kwa hiyo ni kama vile dua hoga haziendi bure. Kwa mwisho wa siku Hamisa zile dua zitamlaani na atapata laana kubwa, sijui nini na nini. Maneno yalikuwa mengi. So kumbe baada inasemekana baada ya ile interview alimchukia mno. Kwa nini anaenda kufanya ile interview ya vile? Kwa sababu alielezea kila kitu, akasema yule ni mzazi mwenzake na alikuwa anamwambia sijui atoe mimba sijui nini na nini. Stories zikawa nyingi sana. So baada ya pale watu wakawa kama vile wanamtaka Hamisa, wanasema kwamba yani kumbe Hamisa huyu ndio chanzo cha yote. Angalia yule dada amezungumza vitu vingi sana. So baada ya pale dada alikuja akafanya interview na Shilawadu. Shilawadu kama ambavyo unajua show yao ni waga ni Ijumaa, lakini interview huwa wanazifanya mapema na mara zote wamekuwa wakiachia zile video clip zao. Afu utakapoangalia show yao ya Shilawadu siku ya Ijumaa ndio utakuja uone kabisa video yote walichozungumza na mlengwa. So baada ya kusambaa ile video, ilionekana ile video yule dada anasema kwamba ametuma watu wanipige, kiukweli wamenipiga sana, yani wamenipiga mno, mimi hanihudumii, anahudumia wanawake zake, yani mimi she's innocent, yani anavyoongea ukimwangalia ndio inatia huruma. Sasa baada ya ile video clip kusambaa, watu wakaanza kuipost, wakawa wanamlaumu Hamisa, wakawa wanajua kwamba Hamisa ndio ametuma watu wakampiga Tasha Doll. Umeona eh? Sasa watu wakaanza kusema ni Hamisa una tabia mbaya, unatuma watu wampige mwenzio, unajua ni mjamzito. Akawa anaonyesha kwamba amepelekwa hadi hospitali, ametibiwa, lakini ameangaliwa kiumbe chake cha tumboni bado kiko salama, hakijadhurika kabisa. So watu wengi sana walimchukia Hamisa kwa kile kitendo, kwa sababu walijua Hamisa ndio ametuma watu. Lakini 4 ya mwezi wa 4 mwaka 2019 Hamisa alibahatika kufanya interview na Diva the Boss kwenye Ala za Roho. Kiukweli Hamisa amezungumza mambo mengi sana na Diva, lakini kubwa zaidi Diva aliweza kumuuliza kuhusiana na bwana Alex na akamwambia inakuaje uko na date na bwana wa mtu. Hamisa akasema no, mimi nilikuwa sijui nini. Hamisa akasema no comments, hawezi kuzungumzia hizo mambo za ex wake. Lakini alipoulizwa kuhusiana na kumpiga yule dada akasema kiukweli mimi mwenyewe nashangaa. Yaani ndio kitu ambacho nakisikia. Sijatuma watu kwenda kumpiga na wala siwezi kufanya hivyo. Na Hamisa anasema kile kitendo yeye pia kilimshangaza zaidi na kikamsikitisha mtu kuweza kusema yeye ametuma watu wakati hajatuma watu. So baada ya pale Hamisa akasema kwamba amemtuma mwanasheria wake ili kuweza kufuatilia hilo swala, ili hata kama ikija kutokea yule binti akadhurika isije kuonekana Hamisa ndio alifanya yule binti akadhurika. Kwa hiyo watu wengi wakasema kumbe sasa huyu binti naye amekuwa muongo, mbona imekuwa hivi? Sasa tu sauti ya yule dada ambapo alikuwa akizungumza kila kitu kuhusiana na yote ambayo ametokea. Kiukweli ni vitu ambavyo unaweza kusema kumbe kweli, mbona hivyo, ilikuwaje? Hamna bana. Ihi. Sasa mbona tena mambo yamegeuka?
Nakupa kichapo cha namna hiyo.
Sana huwa ananipiga, yani ni kawaida, ila mpaka imefikia kipindi naona kama vile asiponipiga anipendi.
Kwa huwa unafanya nini mpaka akupige uhakikishe anakupenda?
Eh?
Yaani sasa kama ukiona akupigi, unaona akupendi, unakuwa unafanya nini ili mpaka akupige? Unamchokoza?
Sihitaji mimi, no, sihitaji anipige, ila yeye mwenyewe anakwambia kwamba niwape ruhusa wamtoe hivyo, lakini nilivyokuja huku Tanzania akinipiga sina pa kukimbilia kwa sababu hawakunipa msaada wowote.
Mm.
Wanasema tu mapenzi hayaingiliwi.
Mm, mm.
Wewe kama unataka msaada nenda dawati hivyo.
Umeshawahi kukutana na Hamisa au Taiya?
Sijawahi kukutana nao, naona tu Instagram.
Kwa mfano sasa hivi kama wanakutazama, una neno gani kwao?
Wanawake zake wote ambao kuna si Taiya si Hamisa, kwamba Taiya tayari ameshashuhudia na ni jinsi mwanaume alivyo mwenyewe. Kwa hiyo mimi namwambia tu Hamisa, tunamtakia kila la heri, atakuja kuona yeye mwenyewe itakayomkuta juu ya huyo kaka.
Hatushindi. Na wewe kuhusiana na issue za matunzo unataka kiasi gani mfano kwa mwezi?
Hapa sasa hivi ananipa 400,000 kila mwisho wa mwezi.
Mm.
Kama hivi baada ya ugomvi hataki tena kutoa hela yoyote. Hiyo hiyo anayotoa mimi sina tatizo.
Mm.
Yeah.
Ya 400,000 kwa mwezi. Sawa sawa. Sasa hivi unaishi wapi?
Nakaa Msasani.
Kwako. Yeye anapajua.
Anapajua, lakini mpaka sasa hivi nimekimbia, naogopa kwa sababu nahofia usalama wangu. Yeye akipiga simu kwa watu anasema tu mwacheni afe, nachotaka tu afe na huyo mtoto hivyo.
Yaani wewe na mtoto wewe na ambaye kishazaliwa au wewe na kibendi.
Huyu hapa. Ehe.
Ukizungumza naye anasemaje?
Hataki mawasiliano na mimi, na ndio maana nimezidi kuwa sijali tena chochote. Kwa sababu tu ya hiyo interview hataki eti mawasiliano, anaogopa kwamba nitahojiwa na watu alafu nitaweka ushahidi labda.
Watu wa Shilawadu ambao wanakucheki sasa hivi wanahitaji wakushike mkono kwa namna gani, na hofu yako ni nini?
Nachojaribu kuambia kwamba sitafuti kiki au lolote, nachohitaji ni msaada. Ile interview ya mara kwanza nilofanya wamelipwa watu ili itolewe, na pia natishiwa nitaonyeshwa. Kwa hiyo nachohitaji ni usalama wangu na mtoto wangu. Nachohitaji pia msaada hata wa kisheria ufuatwe.
Ni matumaini yetu Mashilawadu kwamba kuna watu wengi wanatutazama, kuna wanasheria wanatutazama, kina Jebra Kambole, kina Nuguna, kina Kibatala, kina Albert Msando, yeyote ambaye yuko tayari kutoa msaada wa kisheria, sisi tuko tayari kuwa link up. Gharama za kuwalipa nazo, gharama za kulipa pia hana.
Sina pesa.
Unafahamu dawati la jinsia?
Nishashauriwa niende dawati.
Msaada ambao sasa hivi wewe unauhitaji ni nini?
Nachohitaji tu atoe huduma tayari kwa ajili ya mimi na mtoto na mtoto anayekuja.
Sasa kumbe story ilivyo, si Hamisa aliyetuma watu. By the way, dada amesema kwamba aliyetuma watu kwenda kumdhuru ni mzazi mwenzake Bwana Ima, not Alex kama ambavyo tunafahamu. Anaitwa Ima au Baba Alex. Na anasema kwamba kwanza amewambia, ametoa pesa kule katika ile interview ya kwanza aliyofanya, wakafute ile interview, amehonga watu pesa anavyosema vile, lakini amezungumza vitu vingi sana ambavyo hata vingine tulikuwa tuvifahamu, tumevijua kupitia yeye. Anasema kitu cha kwanza amekuwa akimnyanyasa sana, anampiga mara kwa mara, amekuwa akimpiga mpaka kuna muda mwingine amekuwa asipompiga anaona kama ampendi, inabidi apigwe ndio onekane kwamba anapendwa, kwa sababu mwanaume amekuwa akimwambia kwamba yani wewe nisipokupiga sikupendi. Kwa akiwa anampiga ndio onekana kama vile anampenda na kumjali. Lakini amewaambia na amewatahadharisha wanawake ambao wamekuwa wakitoka naye, akasema kwamba kwa upande wa Tahia ameona kilichotokea, lakini kwa Hamisa mimi namtakia kila laheri, lakini mambo ambayo ameyafanya bwana anayaona. Lakini amezungumza vitu vingi sana, ameelezea kama ambavyo umesikia hapo. Anasema kwamba yule bwana amekuwa akimnyanyasa sana, anampa matumizi shilingi 400,000 kwa mwezi mzima ndo atumie. Anaona ni kama sawa, lakini kwa upande mwingine ili ampe pesa mpaka inabidi akubali kufanya naye mapenzi ndo aweze kumpa pesa, vitu ambavyo yeye kiubinadamu anaona kama vile ananyanyaswa, lakini kwa sababu ana shida anajikuta tu anakubali ili aweze kupatiwa pesa. Na hata alipopata ujauzito wa pili hakuwa ametarajia, ni ujauzito tu ambao ulikuja kwa bahati mbaya na akaa kama vile anashinikizwa kuutoa, lakini alijikuta anashindwa kwa sababu yeye kwa upande wake anaona ni dhambi na ataendelea kumlea mtoto wake kwa hiyo hiyo 400,000 ya matumizi ambayo anakuwa anapatiwa. Lakini amezungumza vitu vingi sana, akasema kwamba si tu mtu wa kupita kwake, ni mtu ambaye mpaka wamefikia hatua ya kwenda kwao Afrika ya Kusini na aliweza kumvisha pete. Na walipokuwa kule alikuwa akimpiga, alikuwa anampeleka katika vyombo vya sheria, lakini kwa hapa nchini Tanzania akifanya hivyo, akimpeleka katika vyombo vya sheria, wanasema kwamba hayo tu ni mapenzi yao, sheria haiwezi kuwaingilia sana. Lakini kiukweli anahitaji msaada mkubwa wa kupata mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia, lakini hana pesa ya kumlipa mwanasheria. Lakini kama akipatikana mwanasheria ambaye ataweza kumsaidia apate haki yake, atakuwa na amani sana. So kuna mengi ambayo makubwa tulikuwa tuyafahamu kwa mujibu wa Tasha Doll, tumeweza kuyajua na tumejua kabisa ambaye alituma watu si Hamisa, ni bwana yake Mr. Ima au Baba Alex, na ameeleza kabisa, amesema kiukweli ni kitendo ambacho kimemsikitisha sana, na amekuwa akimpigia simu. Yeye anasema watu wakimpigia simu wanasema acha afe tu, acha afe, kitendo ambacho kimekuwa sio kizuri. Lakini anaendelea kuwatahadharisha wanawake ambao wanaendelea kumshobokea yule kaka, ni kama vile wanapoteza muda, kwa sababu ni mtu ambaye ananyanyasa wanawake. So kupitia Tasha Doll au Natasha tumeweza kuyajua hayo yote. Na jamani, kuna muda mwingine inabidi sasa ufikirie. Ukiweza kufuatilia ile interview ya Hamisa ambayo tulikuwekea hapo, utaweza kusikia ambacho alikisema Hamisa. Na ukija kwa upande wa huyu dada sasa, utabidi uchuje chuya na mchele, uangalie ni kipi unaweza kuchukua na ni kipi unaweza ukaacha. Wewe pia una uwezo wa kudropisha komenti yako hapo chini ili tuweze kuona kwa upande wako unafikiria huyu bwana da, watu wanasema ni kama muuaji hivi kwa sababu alikofikia.
Mazito hapatoshi. Hatuwezi kumhukumu sana kwa sababu hatujasikia kwa upande wake akizungumza chochote kuhusiana na tuhuma hizi ambazo amekuwa akishutumiwa, lakini endapo tutampata hatutosita kukuletea taarifa yake na interview ambayo tutakuwa tumefanya naye au sehemu yoyote ile ambapo atazungumza kitu, hatutosita kukuletea kuhusiana na story ya Bwana Ima au Baba Alex. So endelea kufuatilia YouTube channel yetu ili uweze kufahamu mengi ambayo yamekuwa kijiri sehemu tofauti tofauti, na usikose kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kutoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Karibu tena kwa mara nyingine. Mimi naitwa Suma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.